Tumekuwa na wimbo, lakini najua kuna wengine bado wamebaki wameketi, sijui wako youth wako wapi. Lakini niseme muhula ambao tuko nao this Lent season, maneno yamo katika kitabu cha Joel, the book of Joel chapter number 2 verse 12. Naomba unipatie tu niseme kitu kidogo ninapoomba na hawa. Joel chapter number 2 from verse 12. Yoeli, sijui ni Joel ndiye Joel. Okay, si complicated hata hiyo. Katika muhula huu tulio nao ambao ni wetu wa muhula ambao ni wa kumrudia Mungu, neno kuu ambalo tuko nalo na nataka yatizia. It talks about blow a trumpet in Zion, sound an alarm on my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord is coming. It is near. Get verse 12. Anasema tupige karumbeta, tutangaze kwamba siku ya kuja kwa Bwana iko karibu. Lakini tukifika verse 12, he says, yet even now, declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. We continue. Next verse. And rend your hearts and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and abounding in his steadfast love, and he relents over disaster. Last one, verse 14. Who knows whether he will not turn and relent and leave a blessing behind him, a grain offering and a drink offering for the Lord your God. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tumrudie Mungu na tuombe tukijifunga, na anasema who knows, nani anajua katika hii hali yote Mungu atabadilisha mawazo yake. Na hii maneno yameandikwa pia katika kitabu ya Yohana, Jona. Kitabu ya Jona imeandikwa hayo maneno ambayo ninasema. Akasema si pengine akienda atatuachia baraka. Wanarika na msihi mkamrudie Mungu, maana anaenda kutuachia nini? Baraka. Kwa sababu pia nami natafuta baraka, pia nanyi mnatafuta baraka. Tumrudie Mungu katika kila hali. Lakini amesema zaidi, si nguo zenu anaja nazo, ni kuvunjika vunjika kwa moyo wenu. Na kwa hivyo hata kama Lingala ya Yesu sio complicated, inaokoa, inabariki. Kwa hivyo turudie hiyo Lingala ya Yesu. Kile nasema kwa kifupi, mwimbaji anasema tusione, si lazima tujue Kilingala kuongea hii tumsifu Yesu. Kwa hivyo acheni wakati huu tuko hai, maana maandiko yanasema wakati huu ndio tu tuko hai kwa haya maneno. Kwa hivyo Mungu awabariki na watendee mema na akatembee nanyi katika kila hali, akawashughulikie katika maisha mwenu. Najua maisha yale tu moya na changamoto yake, lakini tusikasahau tuko na rafiki, na huyu rafiki hatuangushi, na yeye ndiye Yesu. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya wanarika hawa ambao wamesimama mbele zako. Wamesimama Bwana kwa kujua kwamba wewe ndio umewashikilia. Wamesimama kwa kujua kwamba nguvu zao na wao wenyewe wametoka kwako. Na kwa hivyo ombi letu ni kwamba Bwana ukatembee na wao na ukasikia maombi yao na kilio chao katika hali yao ya kujitafutia, katika hali ya kuyaelewa maisha. Wakati mwingine wanajipata katika panda njia. Na kwa hivyo Bwana, tunaomba baraka zako zitembee na wao ili wasije wakafika pahali wakachanganywa na maisha haya, kama vile maandiko yametuambia Kuna wengi ambao wana maneno mengi ya kutuchanganya, lakini hawa tunawazingira na uwepo wa Roho Mtakatifu na damu ya Kristo, ili Bwana wasije wakawa watu ambao wameachwa bila kuchungwa nawe. Wale wamo chuoni, wale ambao wamo kazini, na katika kila kiwango cha maisha kwenye wamefika, wote tunawabariki katika jina la Kristo. Bwana, mwanzo wao ni wewe, katikati ya njia zao ni wewe, na mwisho wao bado ni wewe. Kwa hiyo waongoze wakafike. Matumaini yaliyo moyoni mwao ndio nakusihi yasije Bwana yakawakanganya, lakini Bwana wacha wakawa na matumaini yaliyo makuu katika Kristo, kwa sababu Kristo ni kiongozi ambaye hajawahi waacha waja wake, lakini akiwa mwema. Wanarika hawa na wengine ambao hawakuweza kufika kwa sababu moja au nyingine, tunawanenea baraka sasa, ili Bwana uwepo wako kuwe na wao, na ni katika jina la Kristo tuomba na tunaabudu.
Amen.
Amen.
Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njooni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njooni mpate kuonja vile maisha yalivyo.
Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani.
Tumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiye mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Dunia i karibu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe, nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana, ninakunihimiza au kunionya, nena nikusikie, mwenye kuniponya. Umewapa ahadi wakufuatao, kwenda uliko wewe, wewe uko nao. Nami nimeahidi kukutumikia, nipe neema Bwana ya kukuandamia. Hatua zako Bwana na nizikanyage, wewe u mwenye nguvu, mimi ni mnyonge. Niongoze, nivute, nishike daima, mwisho niwasili mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Mtakatifu ili ukae nasi, na kwa vile mambo yaliyotuzingira ambayo tunakumbana nao ni mazito, lakini tunashukuru kwa kujua kwamba nao maandiko yanatuambia hatuko peke yetu, kwa sababu uwepo wako unazidi kukaa nasi. Na hata wakati huu tunapoenda kutulia, tuwe na wakati na neno lako. Twakusihi ili utupee kipawa cha Roho Mtakatifu, ili hili neno lisije likatupita, lakini likajenge mjengo wa imani katika moyo wetu. Na ni katika jina la Kristo tuomba na tunaamini. Amen. Naomba tuketi. Naomba niwakaribishe pia niwasalimu katika jina la Kristo. Bwana asifiwe. Ni adhuhuri nyingine Bwana ametupatia ili tuweze kuwa pamoja, ili tuweze kusoma kama vile tumezoea kwamba tunakuja ibada na ibada ni masomo, ili kwamba ile ukija asubuhi unatarajia ukirudi nyumbani kuna jambo ambalo umeelimika, kwa sababu elimu haishi, watu ndio huisha, ama sivyo? Kwa sababu kila saa, kila fursa ulionayo ni fursa ya kusoma jambo fulani. Nashukuru kwa sababu ya onyesho picha ambayo tumeonyeshwa hapo, ikiongea mambo ya kusherehekea miaka 25 kama parokia, na niseme ni vizuri tujue kwamba hii ni kumbukumbu tuko nayo, na katika kufanya haya tunataka kujikumbusha safari ambayo tumetoka, ili kwenye tufika tuweze kushukuru Mungu kwa sababu ya mkono yake.
Nashukuru kwa sababu kuna watu ambao walikuweko hiyo miaka ambayo imetajwa ya 1978 ambao bado wako hai. Kuna wachungaji wale ambao wamehudumu, nafikiri kati yao mmoja ndiye ametuacha, na wale wengine wote wako na tuko na wameongeleshwa wote, wametupatia safari hiyo ili tuweze wale ambao hatukuwa tupate picha ya jinsi kulikuwa. Nafikiri zile yale mambo ambayo nimepewa yote venye kulianzia pahali ya kukua kitu kwenye nyumba za mbao za mabati zingine, na sasa kwenye tuko tunaziita parokia. Ni kwa sababu imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Na yule mgeni ambaye tumeita ni moderator wetu aliye ofisini saa hii, Ndego Mutai, na amekubali kuja na ametayari ametupatia hakikisho kwamba atakuwa pamoja nasi. Na pia kwa hivyo na wewe usiwe kama ni utapotea. Mgeni aje alafu upotee ama ukose, sio itakuwa ni mbaya. Hiyo siku tuna mambo kadhaa ambayo tumepanga kufanya. Zile nyumba zinajengwa pale la shule ndizo siku tunatarajia kuifungua. Tunang'ang'ana liwe limemalizika. Kuna encyclopedia ambayo tumeandika ama historia yetu tumeiandika yote, na hicho kitabu hiyo siku ndio tutakuwa tunakianzisha na mambo mengine ambayo tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo ukiachwa basi si utachekwa. Si ndio tunasema achwa uchekwe. Lakini tunakualika pia nami kwa niaba ya chama cha wazee wa parokia hii, tarehe 6 please andika, tutakuwa pamoja, si ndio? Tena tumeambiwa kuna harusi. Niseme kwamba nafurahi kwa sababu yule mtu ambaye amekamilisha yale ambayo yanahitajika kwa sheria ni memba wenu hapa. Kwa hivyo hao wengine niko na matarajio watakamilika, lakini tayari at least niko na harusi moja najua niko nayo ya memba wa hapa. Na ninamuona. Ama hebu simama. Tutaanza kutangaza Jumapili nakuja. Wapi mama? Mama ni wetu. Wapi Muhiki yako wapi? Nizoee mapema. Kwa hivyo mjipange, hiyo wimbo itaimbwa tu, si ndio? Hiyo tukitaka hiyo mugithi tutaifanya kwa sababu naiona. At least huyo ndiye amenipatia hakikisho kwamba tuna harusi hiyo siku. Hao wengine bado ni hope niko naye na sijakufa matumaini, lakini najua at least niko naye. So KCC, thank you so much. Na mwenye anafikiria bado unaweza ruka kwa kiwanja, ruka, ndao as long as April haijaisha nitakupea nafasi. Wazee nini nawaambia, wamama wanangojea waambiwe ni leo ni tunaenda. Na makaratasi hata ako nayo anaweza kupatia uendange urudi uniambie umeripoti umeenda. Hata kuna mwingine hapa ameenda, lakini tunajua kile tuko na kashida kidogo ya birth certificate. Kama amepata na yeye nimemwambia as long as April haijaisha harusi bado iko. Kwa hivyo najua kuna mwingine ako kwa njia na wewe bado si uko. Ai, ni kama hamtaki. Mimi naombea wengine harusi, wengine wataki. Lakini tunashukuru kwa yote hayo. Kwa hivyo na tumepeana program zetu na za hii muhula wa Lent season. Tafadhali ukiangalia kwa hiyo program, na kama haujapata tafuta yako mule yetu iko wapi kwa district forum. Na ile siku ambayo ndio mnamalizia, ninyi ndio mna maombi, mnakuja kumalizia maombi hapa jioni. Sawa sawa. Msiseme ati mtu afanyilie kwake, hapana. Tutakuwa tunakutana hapa. Ile district iko kazi hiyo siku inamalizia hapa. Na nafikiri ile iko karibu ni shamba ama ni gani ndio iko hii iko kesho, ni kesho. Haya, wataangaliliwa wale wako, kama ni kesho tutapatana hapa hiyo masaa ya jioni thenashara, tukuje tumalizie maombi. Na nisikia pia kumetangazwa youth the teens camp. Zile pesa zinatakikana si 600, ni 6,000. Nisikia kama karani alitangaza 600, unajua alikuwa anataka iwe kidogo. Ni 6,000 mmoja, tuchangie kwa hivyo tuweze kuwasaidia, kwa sababu kukaa huko, kula nini, kulipa huko ni 6,000, sio 600. Na youth patron yako hapa wa parish na mwenzake yako hapa aseme ni 600 ama ni 600? Ni 6,000. Okay. Naweza sema 6,000 mimi ni kuweka Kasongo na staki. Unajua Kasongo ndiye anadanganya kila pahali na kutuletea maneno mingi. Haya. Neno ambalo tuko nalo leo kwa kifupi ni neno linatuambia tuishi ndani ya Yesu. Tuishi na Yesu, tuishi ndani ya Yesu, Na maandiko yanasema vizuri, kwa vile tulimpokea. Paulo alikuwa anaandikia kanisa ambalo lilikuwa limekumbwa na changamoto kwa vile mambo yalikuwa mengi ambayo yanachanganya Wakristo. Unajua kuna kuja mafundisho yanatubeba. Nakumbuka nilikuwa mdogo, kuna mwana youth, kuna wakati tulibebwa tukaambiwa tulibatizwa na maji kidogo, sasa sisi hatuwezi tuende tuwekwe kwa maji mengi, na wengi wakaenda wakabatizwa na mengi. Lakini tukasahau ubatizo si maji mengi, hiyo kidogo, bali imani naye ikuwe kubwa. Hilo ndio tunahitaji katika jina la Kristo. Pia kanisa ilikuwa na shida, walianza kung'ang'ana, wewe ulibatizwa na Apolo, mimi nikabatizwa na Paulo. Yaani wakaanza kusikia kama mwenye alibatizwa na Paulo amebatizwa vizuri kuliko mwenye alibatizwa na Apolo. Wakaulizwa, mwenye alibatizwa na Paulo na Apolo, mlibatizwa na maji? Eh. Mlibatizwa katika jina la nani? La Apolo ama la Paulo? Katika jina la Yesu. Kwa hiyo ubatizo, kama ulibatizwa na Mwilesi ama ulibatizwa na Mungani, as long as ulibatizwa katika jina la Yesu na ulibatizwa na maji, ubatizo unatosha. Bwana asifiwe. Wakadanganywa, wakachanganywa mambo mengi, kukakuja ukaambiwa watoto wabatizangwi, wanawekelewa mikono. Haya mambo yote yalikuwa yanachanganya kanisa kama vile inatuchanganya hata leo. Siku na wakati tulikuwa tunaambiwa kanisa yetu haina roho, kuna ile iko na roho mingi. Yetu ni ya mpangilio, mtaratara. Kwani mpango ni mbaya? Nani ajipangi? Tukachanganywa wengine, tukaenda kule ambapo hakuna mpango, kuna roho. Lakini saa hii waliondokea roho, roho ikakuja huku, wakabaki nao kujipanga. Ikapindukana. Sasa wako mtaratara na sisi tuko kwa, lakini tuko na mtaratara yetu bado. Andiko Paulo anawaambia mjichunge, kwa sababu kuna watu wana mafundisho mengi ambayo yanawapotoza na wengine wetu wamepotelea huko. Tumekuja watu wametuambia wanawake wanazaa wanawake, wanaume wanazaa wanaume, na iko katika maandiko kwingine. Mafundisho hayo yote Paulo akasema mjiadhari, msije mkaondolewa kwa mafundisho ya ukweli mkapelekwa kwa mafundisho ambayo hayafai. Sijui kama tunashikana. Na ndio maana akawaambia kama mnataka kuishi kwa mafundisho haya ambayo ni yanafaa, basi na nyinyi lazima muishi ndani ya Yesu. You must live in Christ. Tuishi ndani yake. Kwa nini tunaishi ndani yake? Nataka tuelewe kwamba Yesu akijiondoa kwa maisha yetu na sisi hatuko. Katika kitabu cha Watumwa, no, Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, pale chapter number 17 verse 28, yako na mambo matatu ambayo yanafanya wewe ufikirie mara tatu kama unafikiria kuondokea Kristo. Kwa sababu maandiko yanasema, sijui kama tutapewa kwa Kiswahili tuone inasoma nini. Acts chapter number 17 verse 28. Kuna venye Paulo, sio Paulo aliandika, ni Luka. Luka akawaandikia watu akawaambia, na nyinyi nataka mjue hivi. Tusome pale kwa Kiswahili. Kwa maana ndani yake pamoja, kwa maana ndani yake tunaishi. Hiyo ni moja. Umesikia? Haya, tunafanya nini nyingine? Tunakwenda. Na la tatu, kuwa na uhai wetu. Mambo mangapi? Kwa sababu ndani yake ndio unaambiwa usitoke ndani yake, uishi ndani yake. Kwa sababu ya ndani, kuwa ndani yake ndio maana sisi tunaishi. Na Paulo akasema kwangu mimi kuishi ni nani? Ni Yesu. Kwa sababu kuishi, wewe nataka ujue hivi, mwenye uchanjo cha maisha yetu ni Yesu. Na kwa hivyo kuishi kwako na kujipata uko hai ni Yesu. Na anasema pia hata kwenda kwenye tunaenda, kizungu inasema move. Bila tunatembea hivi, kutembea kwetu ni nani? Eh? Ni kama uamini. Nani anakufanya ukaweza kutembea? Ni Yesu. Kwa sababu hii miguu, mara ngapi unakumbuka ati mguu ya left ndio ina move na ya right ndio ina move? Kuna siku unajuanga hivyo? Si unajikuta tu unatembea. Nani anafanya, nani ana coordinate hiyo mawazo? Kwa sababu ukiona gari inaenda kuna dereva. Anakanyaga mafuta, saa ingine breki, saa ingine anabadilisha gia, kuna mtu ndani. Nani anaendesha wewe? Umeshaifikiria? Ai, ni kama hujui unaendeshwa. Kuna kawimbo kaliimbwa leo utelevwo. Sasa nani anateleva wewe? Maandiko yanasema kwenda kwetu, mwendo wetu tunaongozwa na nani? Na Yesu.
Ndiye anafanya macho haya yangu yajifunge yakijifungua. Sijui unajua hiyo macho inajifungua. Moyo wako unapiga saa hii na hata ukumbuki. Ama ni wewe unafinyanga saa. Si inajigonga tu yenyewe. Kutoka ulipozaliwa mpaka leo, hata kutoka uanze tumbo ya mama yako, moyo wako ulianza kugonga mpaka leo hii moyo wako hujachoka. Kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Na kwa hivyo wakati mwingine tunasahau, wakati unaambiwa ukae ndani ya Yesu, au hujawahi fikiria ni nini Yesu anafanya ndani yako. Maandiko yanatuambia kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tuko na uhai wetu. Kwamba mimi kuwa hai na wewe kuwa hai imegharimu mkono wa Mungu. Na ndio Paulo anaambia kanisa, msichunge msije mkachanganywa na watu wenye mafundisho ambao hayaleti. Watu ambao hawana heshima kwa Mungu. Watu ambao hawataki mambo ya Mungu. Ndio maana anasema tujifunze. Na kwa nini anasema haya? Ni kwa sababu ukikumbuka wewe nani anashikilia, nani anaweza zima stima na tuzime, nani anaweza bonyesha na maisha yangu yaishi, basi unaweza jishikilia kwake na ukuamie kwake. Na maandiko yanatuambia mambo matano ambayo lazima ufanye kama unakuamilia kwake Yesu. Na sasa nataka tuhesabu pamoja. Maandiko yametuambia kwanza, we must be rooted. Kiswahili jina linatumia hapo ni jina ngumu sana pale. Katika kitabu cha Wakolosai 2 pale mstari wa 6. Kama uko ndani ya Yesu na kama umebatizwa na Yesu, basi na wewe unaambiwa sasa ukwamie pale, na mambo matano lazima yapatikane ndani yako. Kwanza unaambiwa hivi, lazima kwanza mizizi ingie ndani ya Yesu. Hiyo mizizi, kama vile mti unasimama hapa nje sasa hivi kuna jua na ukauki kwa sababu mizizi imefika kwa maji. Vivyo hivyo wewe na mimi mizizi yetu iende chini ikafikie maji ambayo tunahitaji, na maji tunayohitaji sisi ni Yesu Kristo. Kunao wameimba hapa kama vile Msamaria alionja maji. Sijui kama umesikia wakiimba hapa. Walipoonja hao maji ndio alianza kutambua nini? Vile maisha. Kwani yule Msamaria alikuwa anafanya nani? Maandiko yanatuambia alikuwa na wanaume ngapi? Alikuwa na watano, wale amemalizana na wao. Lakini wa sita alikuwa kwa nyumba. Na ni saa kama hizi tu alikuwa anataka maji, maana angeenda mchana, maana ameharibia wamama familia zao. Sasa alikuwa anaenda wakati wa mama watoki nje kwa sababu ya jua, ndio anaenda kuteka maji kama saa hii tuko nje. Lakini alipoanza maji, alipopewa na Yesu, alianza, alielewa kuna maji mengine matamu yanamaliza kiu, na sio kiu hii peke yake, inamaliza kiu yote ya tamaa ya dunia. Akasimama vyema. Na huyo mama alimfuata Yesu kutoka hapo. Yeye huyo mama alikufa akiwa mmoja wa watumwa wake Yesu Kristo. Maana alionja nini? Kwa alifikia maji. Ukizamia kwa Yesu unafikia maji. Na haya maji kama vile miti ambayo inafikia maji, matawi yake kila wakati yanakaa yakiwa yameng'aa vizuri na yanazaa mazao. Pia nawe unaenda kukaa ukiwa bado unang'ara na wewe, na mazao wakati yanahitajika unazaa matunda ambayo maandiko yanasema katika kitabu ya Yohana pale 3, mazao ambayo yapatao toba. Na that is what the Lord expects you. Ukazae mazao yapatao toba, hilo ni moja. Na la pili, mazao yanayoishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu na wewe mizizi yako inafikia nini? Inafikia uzima wa Yesu, kwa sababu na wewe umekwamia kwake. Being rooted in Jesus Christ. Na ili na wewe uweze kuzamia pale, mambo matatu lazima yatendeke katika maisha yako. Kwanza ni kulisoma neno. Hauwezi kukwamilia pale, hauwezi kukwamilia kwa Yesu na uweze kubaki na bado uweze kuzaa matunda ambayo yataishi, matunda ya kudumu, kama hausomi neno. Na hili ndio limekuwa shida kwetu. Afadhali usome message za TikTok na usikize tu video twa TikTok kuanzia saa 10 ya usiku na ucheke peke yako kama mwendawazimu kuliko usome neno. Sijui kama unajua vile shetani ametuletea kitu ambao kametubeba sisi wote. TikTok. Hata saa hii inaweza kuwa kuna mtu hapo kwa TikTok. Hatuwezi kosa mtu anaangalia TikTok pahali. Tumekuamilia pale. Unaamka maombi, unasema acha kwanza niangalie kasimu na kaangalia. Ukiangalia kapicha ya kwanza, maombi kuisha. Kuna wakati nilikuwa nimekwamilia kwa Facebook na zingine social media zingine.
Wakati nilikuwa na hudumu na hapa tu karibu hapa na huku ila pande nyingine ya Thika Road. Nikarealize nikiingia ofisi kufungua laptop ni kama Facebook ilikuwa naangojea nifungue, inasema pa. Na watu ndio hawa. High life high pass tunaanza hapo. Unakuta siku imeisha hata huja prepare hata kitu moja ya mahubiri ya hiyo wiki. Nikafika pale nikarealize nimekuwa mateka wa hizi social media. Haijaanza leo. Ilibidi mimi nilienda nika log out na nikafuta kwa mwaka mmoja, 12 good months, 365 days. Nikajiamulia sitaangalia hiyo, wacha nisaulike na mimi maisha yangu na huduma yangu nirudishe kwa laini. That is what I did. Sasa na wewe nataka kuomba kama utaenda TikTok kuweka neno la Mungu kwa TikTok. Kwa sababu hii haina wazee, haina wadogo. Sasa hiyo unaingia kwa nyumba unakuta kila mtu ako kwa kona yake. Unasikia tu mtu anacheka, unashindwa anachekeshwa na nani? No, ulamweke. No, mtu anacheka tu. Mwingine ako hapa mzee. Mama ako pale, ako kitchen. Kila mtu anacheka. Na anachekeshwa na mtu hata hujui ni nani. Kila mtu. Mpaka tunalala saa 8 ya usiku tukicheka. Sijasema kicheko ni mbaya. Ambia mwenzako kicheko si mbaya. Lakini soma neno. Yes. Bwana asifiwe. Kama unataka kushika mizizi katika Kristo, soma nini? La pili, na hata tulisomewa hivyo wiki jana wakati wa Christian Vacation, ndivyo Waisraeli walisomewa na Ezra. Mnakumbuka hapo? Wakataka kuelewa ili waweze kutenda. Jambo la pili ni maombi. You must pray. Ukisoma neno na maombi ikuweko. Kama unataka mizizi yako ifikie Yesu na ifikie chemchemi ile ambayo ndio uzima, lazima tuwe watu wa maombi. Na nawaambianga maombi hakuna pahali hawezi kuomba ukiwa hata kwa matatu tunaombanga, bali usipigie watu kelele wewe. Na si lazima ufunge macho. Kuna wakati mwingine ufunge macho, mnaangaliana na shida zako hivi na unaziombea ukiwa unajiangalia. Sio kama tunaelewana. Na sio lazima uombe maombi ile mrefu, hiyo sio ile mrefu. Kuna ingine unanenea shida, unanenea maneno, uko kwa gari unasikia vile kuko unanenea nini? Mbona Mungu anatuambia neno anasema lazima huwe mtu wa maombi, muombaji. Bwana asifiwe. Pia mwenzako maombi. Na kitu kizuri ya maombi, unajua Mungu yuko tayari kusikiza. Anasikiza. Jambo la tatu, ili uweze kuingiza mizizi vizuri, lazima uwe mtu wa ushirika. Mimi mwenzako ushirika. Unajua wengine wenu hapa na wengine wetu hapa najua ushirika hatuingiani. District ukisikia hiyo siku ndio utakuwa very busy. Lakini wacha niwaambie, hauwezi kukua na huwezi mizizi yako ikafika vile kama wewe si mtu ya ushirika. Hakuna mtu ambaye anajikuza peke yake. Hakuna mtu ambaye ni mwalimu wa kivyake. Tunaelimishana sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ushirika kuna mambo mengi. Kwa sababu jambo la pili tunaambiwa kama wewe uko katika ushirika kama wewe umeingia katika mizizi na umezamia pale, kuna jambo lingine tunaambiwa hapa. Tunaambiwa we you are not only rooted. Si mizizi tu imefika chini pale, bali bado tunajenga, unajengeka. You are built up. Bwana asifiwe. Kwa sababu maisha haya ni safari. Maisha ni safari. Bila mwenzako maisha ni safari. Umesikia ndugu yetu anasema hapa anashukuru kwa sababu akiimagine kule kwenye road iko na mlienda. Anashukuru. Kwa sababu maisha ni safari. Haya maisha tulianzia katika utotoni hivi na bado tunaendelea na hatujamalizika na tumaliziki, ni safari. Maisha ni mjengo. Kwa hiyo anasema hapa being built in aim. Na kujengana ni kama nyumba, unawekelewa jiwe moja leo, unaweka simiti, unaweka lingine, unaweka kabilo, unaendelea hivyo, maana ni mjengo. Na kujengana hivi sisi wenyewe ni watu wa kujengana. Ambia mwenzako wewe ni mtu wa, wewe ni wa kunijenga pia. Kufika kwenye nimefika ni wengi ambao wamehusika. Hata hawa wazee wako hapo wamehusika kunijenga kwenye niko. Na bado mnahusika katika mjengo huu unaitwa Mlishi na huduma yangu. Bado nyinyi mko kwa mjengo wangu. Mnanijenga. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu saa moja mnaniuliza hili swali, mnafanya nikasome. Wazee wananiambia tufundishe hiki na mimi naenda kwa vitabu, bado mimi najengeka. Na hata kuna mzee mmoja jana Wednesday alinichokoza. Akanishokola kidogo akaniuliza, mchungaji, Maana mimi nakuonanga kila siku nakimbia Meru, umeshawahi kufikiria mambo ya Nairobi? Hauwezi kuwa na kanyumba Nairobi hii ama kashamba. Wewe unafikiri nini anafanya saa hiyo? Anachokoa akili yangu nianze kufikiria na kwa Nairobi kunaweza kuwa nyumbani. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kujenga. Unaangalia mtu uone venye amekaa huyu akai kama kuna kitu kwa kichwa yake. Unamwambia ai, umekaa sana na wewe fikiria kitu kingi. Ama hii nywele venye inakaa inataka retouch. Nikamjengo pia. Tunajengana, pia mwenzako tunajengana. Ukisikia mtu anaongea vitu visivyo unamwambia ah, hatuongeangi hivi tukiwa Wakristo. Pia unamjenga. Sijui kama tunaelewana. Wamama ukiangalia hao wasichana wako hapo walikuwa watuongoza, unatembea na mmoja mpaka anakuwa naye mama ambaye ako kwake na amekaa vizuri, ni mjengo umejenga. Na Titus inatuambia chapter 2 inatuambia hivyo, wamama walio wazee saidieni wale wadogo jinsi ya kutunza familia zao. Sio ni mjengo. Na nyinyi wanaume mnaangalia mwanaume ama anateseka hapa, vijana hiyo wanateseka. Mnaenda mnamtafutia 2000 mnamwambia kuwa unachoma mahindi hapa. Ananunua mahindi ya shilingi 20, ni mahindi tatu. Anakuja anauza mwanza shilingi late late, unamwambia ile iko juu, weka kwa mfuko, tuweke banki, tungoje. Si mjengo. Ukienda Nyeri kuna pahali tulifanya hivyo na yeye mmoja huku Gitu. Tukapea kijana tukamwambia aende pale Ruringu aanze kuchoma mahindi hapo. Tukampea 2000, tukamsupervise kwa mwezi mmoja. Huyo jamaa amenunua plot hapo na amejenga na akona basi naenda juu hiyo. Kwa kutoka kwa shilingi ngapi? Iliani na yeye alikuwa anangoja apate milioni ya kaanza biashara. Iliani shilingi 100 inatosha kuanzisha nini? Lakini sasa nani ataniambia hivyo? Kama si wewe ambaye unajua vile naanza. Kama si wewe uko na saluni, nani atanisaidia kujua nikisoma saluni naweza leta pesa? Si pengine kuna mtu ako na saluni hapa. Mnaendanga litaji huko. Si kuna fundi wa nguo hapa. Mnaendanga kushonewa nguo huko. Ama mnatoka hapa mnaenda mpaka pale pale town. Kwa sababu yako haikushonewa hapa ni yako. Wewe unavaa za Italy. Wacheni niwaambie. Maisha ni kujengana. Bwana asifiwe. Mkijengana kama ushirika, nataka uimagine kila mtu hapa tu ajenge mwingine hapa katika ushirika huu. Mwaka huu kiisha hii kanisa itakuwa namna gani? Tukijengana kwa biashara, kwa Wakikuyu wanasemanga nejo ya guoe. Sisi ndio wanasemanga. Niinue nikuinue. Tunajengana. Tunajengana kwa imani, tunajengana kwa matendo, alafu tunakuwa kanisa ambalo kila mtu anajikimu katika maisha haya. Bwana asifiwe. Shika mtu mkono, muonyeshe kanjia. Wewe si hata wewe ulionyeshwa njia. Hata mimi nilionyeshwa. Nawaambianga mimi nilikuwa mchungaji, hata si baba yangu na mchungaji ambaye mzee kwanza hakuwa anataka hii maneno. Maana wakati nilikuwa nataka kuingia uchungaji, ndio na yeye alikuwa na uchungu mingi wa uchungaji. Lakini mzee alinikuta nendeni pale nilikuwa nafanya kazi. Ndiye aliniambia wewe unaweza, akaniandikia barua, nikakuja tu kazi yangu ilikuwa kusaini. Nikapeleka nikaitwa interview. Ya kwanza nikaanguka, akaniandikia ya pili ndio nilipita. Ndio niko hapa. Kwa sababu kuna mtu alishika mkono akaona hii mjengo hii inaweza kusimama vizuri, nikasimamishwa katika mjengo. Baba yangu naye akaanza mjengo mwingine. Nikienda kuhubiri anakuja ana tape ile radio cassette ile ya mshipi. Ana record, tunaenda nyumbani ananiambia hapa tuongeangi hivi, hapa ongea pole pole, hapa fanya hivi. Sasa ukisikia kama nahubiri vizuri ujue ni kazi imefaa. Ambia mwenzako mjengo. So usisikie vibaya. Jenga mtu mjengo. Na mimi nilijengwa na watu ambao hata leo hii hata shilingi yangu hapataki. Walinijenga wakae. Kuna mwalimu alinisomesha primary, akanifundisha kwenda susu, akanifundisha kufunga nguo na kutoa makamasi. Leo hii hata shilingi yangu hakulangi. Jenga mtu, enda zako. Na ukitaka kujengeka vizuri, enda ushirika. Kwenye ushirika ndio utasikia kuna kashamba kanauzwa, kuna pahali kuna pesa ya Inua Jamii inapeanwa, utasikia kuna mitungi inapeanwa, utasikia kuna watu wameunga kikundi wanapewa matanki na wewe unapata yako. Ambia mwenzako enda katika ushirika. Kama unataka kumea mizizi katika Kristo, ushirika lazima. Hiyo sikudanganyi, hata mimi nilikulia kwa hiyo ushirika. Nilikuwa mshirika wa church school, nikakuwa mshirika wa brigade, nikakuwa wa youth, niko wa PCMF na bado tunasonga. Na sijafika bado. Maana mjengo haijaisha. Bwana asifiwe. Jambo la tatu anasema kama uko mizizi iko kwa Yesu bado utatiwa nguvu, you will be strengthened. Ni wapi pengine unaweza wekwa nguvu isipokuwa ni kwa ushirika? Ukisoma kitabu cha Acts chapter number 2 Verse 43 hapo. Maandiko inasema wale ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanafanya ushirika kila jioni, maandiko inasema ukianzia verse 42, walikuwa wanasoma neno, walikuwa wanakula mkate kama vile tumekula hapa. Alafu maandiko inasema walikuwa wanauza mali yao wanagawanya kulingana na vile shida ziko. Sijui kama au imekuja hapa. Wakawa wakihudumu katika ufundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hiyo nyingine inasemaje? Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume. Miracles were done. Then the next one, verse 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika. Bwana asifiwe. Waligawanya vitu mali zao. Hakukuwa kujipenda, maana ni wandugu na wadada katika Kristo. Kama kuna kutiana nguvu, maandiko inasema hivyo. Enda kitabu cha Ibrania chapter number 10 verse 24 and 25. Uone vile maandiko inasema. Hebrews chapter number 10 inasema aje? Tupeleke hapo verse 24. Nataka uone wakati unaambiwa mizizi ikuwe ndani ya Yesu, tunasema hivi, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Aha, 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Nataka hebu rudi hapo nyuma kwanza. Tuangaliane sisi kwa haisemi tukatafuta watu na huku chini wakuja watuangalie. Ni sisi kwa sisi. Tuangaliane jinsi tunaweza inuana, jinsi tunaweza shiriki ushirika mmoja, jinsi tunaweza tiana nguvu sisi kwa sababu kuna kitu najua mimi sijui. Kuna jambo unaweza mimi siwezi. Tunainuana. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa tukienda district nikakuta yule mzee anafanyanga manjiko. Nilimuona asubuhi akikuja. Yuko pale, ila amevaa green pale. Tukitembea district nikaona njiko, nikaona kanyungu kake. Nikamwambia unanifanyia. Nikamwachia pesa na yeye akaniletea nyungu. Sasa mimi siku hizi naendaka tu nawekelea hapo, naweka maji ya kutosha na sahau. Nikikuja asubuhi nakuta iko sawa. Ukiniambia nifanye hiyo nitaweza kweli? Sitaweza. Lakini na mimi nilitoboka elfu yangu moja na yeye akajimudu naye. Mwingine pale wa viatu. Jana viatu linifinya mpaka nikatoa nilikuwa kwa njia, nikapea mtu wa viatu akanirudishia, nikaenda nilikuwa salama. Kwa sababu hata ukinipea hiyo kitu ya kushona siwezi shonea. Na yeye pengine hawezi hubiri. Tunaelewana? Tuangaliane sisi kwa. Hebu angalia mwenzako mwambie tuangaliane dada yangu na ndugu yangu. Sisi kwa sisi. Tutiane nguvu sisi kwa, tujengane sisi kwa, ili siku moja tutafika. Kuna wimbo tunaimbanga sana hapa, ile wimbo yetu ya church ya kumalizia. Inasema wewe na mimi pamoja twende wapi? Mbinguni. Hatuwezi enda mbinguni kama tujengani ndugu zangu. Lazima tumizizi yetu ikue kwa Kristo. Waliye mdogo huku tumjenge, aliye mzee tumjenge, tujengane sote, maana mjengo hauishi. Na la mwisho maandiko inasema na sisi wote tukajawe na kushukuru katika midomo yetu. Kila mtu akawa na kushukuru kwa sababu anajua ametendewa. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tunaimba, umenitendea, umenitendea, Emanueli, umenitendea tena. Alafu tunaingia tunasema hapa, sijui wengine, lakini mimi najua umenitenda. Sisi tunaimba. Kwa nini tunaimba hivi? Ni kwa sababu tunashukuru, kwa sababu nikijiangalia hivi ni Mungu tu, si uwezo wangu. Nikiwaona nyinyi najua hakuna mtu nilikuja kuamsha kwake kwa nyumba asubuhi. Ama kuna mtu aliona message yangu nikikwambia ukuje mapema. Ama ni jamani alipiga simu. Wazee hawakuwaita. Si wewe uliamka tu ukakuja. Kwa hivyo mimi ninapaswa kuambia Mungu asante kwa sababu mlipata miguu na nguvu za kuwaleta kwa kanisa. Maana kama hamngekuja ingekuwa shida kwangu. Ningekuwa na huzuni mwingi sana. Na kwa hivyo Mungu anatuambia tukumbuke sote kumshukuru Mungu na kujishikanisha na Kristo, tukwamie kwake. Sijui kama umewahi, kuna mtu ameshawahi kuja akakwamia kwako, akakatalia kwako. Haujawahi ona? Ama ni wewe ndio ulikatalia kwa wenyewe?
Kuna watu wanaweza kuja kwako hata ukiita chifu, unaenda kuita chifu akuondolee shida kwako. Kwa sababu amekwamia kwa nani? Katika hili neno Paulo anasema tukwamie kwa nani? Kwa Yesu. Maana hapa hakuna mtu anaweza tutoa. Mafundisho Roho Mtakatifu katika kitabu cha Yohana 14, maandiko inasema Roho Mtakatifu ndiye hutukumbusha na maneno neno la Mungu na hutufundisha neno jipya la Mungu. Kwa hivyo tukikwamilia pale, tunao fundisho tutapata. Kuna mambo ambayo ukitaka kujua kama umekwamia kwa Mungu utapata kuyaona katika maisha yako. Indicators whether we are in him. One, it is obedience. Kuwa watu ambao wana utiifu. Ukisoma maandiko unajua kuna watu wengine nakwambia, Yesu anasema kama wewe pia kama unanipenda, John 14:15, kama unanipenda, anasema basi na wewe yaangalie na uyatende sheria zangu. Kama unanipenda, weka sheria zangu. Ukiona na wewe uko na ugumu wa kutenda sheria za Mungu, lazima imeandikwa vizuri, basi ujue wewe haujakwamilia pale, mizizi yako haijaingia vizuri. Namba la pili, lazima uwe upendo wako, hiyo ushirika wako na Mungu umeshikana vizuri. Imeandikwa hapo, Mungu mkinipenda mtajishika nini? Amri zangu. Kama unampenda utashika amri, kama umpendi ajishiki. La pili, Yohana 15 mstari wa 4 na 5 inasema vizuri sana, kama wewe ukikaa ndani yake na yeye akae ndani yako, basi tunaweza kuzaa matunda. Matunda ya Roho tunayajua, inaitwa tunda la Roho. Kaeni ndani yangu nami ndani, kama vile tawi isiyoweza kuzaa peke yake isipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamuwezi zaa matunda. Sasa tunda la Roho ni gani? Upendo. Galatia 5 kuanzia mstari wa 22. Kwanza ni upendo, amani, uvumilivu, kujizuia, gani nyingine? Wema. Oh, kiasi. Kiasi ni Kiswahili, Kizungu sema. Oh, kindness. Oh, okay. Najua Kiswahili na Kizungu zinanichanganya saa nyingine. Hayo matunda yametajwa hapo. Maandiko inasema, haisemi matunda ya Roho, inasema tunda la. Kwa nini? Kwa sababu hilo lote ni kama vile unaweza fungua tunda ukute ndani kuna mbegu zingine si kama chungwa. Ukifungua chungwa, si chungwa ni moja, si huko ndani liko na tupati twingi, hivyo ndivyo sasa yuko. Kwa hivyo ukizaa tunda hilo liko na mambo mengi ndani yake. Na ukiona hauwezi wewe kuvumilia mtu mwingine, ukiona wewe upendo unang'ang'ana nao hauingiani, ukiona hata utulivu wewe unalazimishwa, ujue mizizi yako iko juu, inapigwa na kanjua, unaanza kukauka. Ndio sababu ukiguswa kidogo hivi maneno ya kutokana kwa mdomo hata hatuwezi yataja hapa. Kuna watu hapa wanakuanga hivyo, unalipuka tu, unaitwa kila kitu ile inaishi kwa dunia. Lakini nawaombeni sisi wote katika neno la Mungu tukawe watu ambao mizizi yao imeenda chini. Namba la tatu ile inaonekana, la tatu linasema utakuwa na moyo wa kushukuru. Amen. Kushukuru ni lazima katika maisha. Kushukuru ni njia moja ya kukwambia wewe una Mungu ndani yako. Ukipewa kitu unashukuru. Ukionyeshwa njia unashukuru. Mtu ukikutana Mungu unamwambia asante. Tujifunze kushukuru kwa sababu kushukuru ni njia moja ya kuonyesha kama mizizi yako imeingia vizuri, nimefikia kipimo ambacho unapata uwepo wa Roho Mtakatifu. La mwisho ni kuwa na upendo wa watu wote. It is very important. 1 John 4:7 verse 8, chapter 4 verse 7 and 8. Kupenda watu wengine ndio Yohana aliandika, dear friends, let us love one another, for love comes from. Upendo unatoka kwa nani? Hey, wapenzi, ndio anasema. Anasema tukapendane kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu. Sasa wewe ambao roho yako imekuwa mpaka mgonjwa kwa sababu upendo ni umeshindwa, umeshindikana, na kuomba ukamkumbuke ndugu yako, dada yako, tukapendane. Kwa sababu upendo ni nani? Ni Mungu, unatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, najua tumechanganya kaku hiki, tumechanganya na mambo mengi yako duniani.
Lakini saa hii mimi nawasihi tukaende tukaingize mizizi yetu ikashuke mpaka kwenye chemichemi, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, ili tukajengeke, ili ukiniona auoni mzigo, nikikusikia sikii taabu, nikikuona ukiniambia wapi, najua huyu ni ndugu na dada katika Kristo, maana sote Mungu ametupea uwepo. Na kitabu cha Jude kinasema tujengane katika mjengo ulio mkuu wa imani, tukajengane sote, tukatiane nguvu katika maisha. Na acha niwaambie, tukifika hapo tushikane tukiwa ndani ya Yesu, hili kanisa litakuwa tofauti sana na kanisa jingine. Hili kanisa litakuwa limejawa na uwepo wa Roho Mtakatifu na mambo yatakuwa yanatendeka hapa. Kama vile wanafunzi, maandiko yanasema watu waliingiwa na hofu, lakini mitume walifanya maajabu because miracles were done. Bwana asifiwe. People were healed, people were blessed, kwa sababu na wao walikubali kuwa katika ushirika, wakalisoma neno la Mungu pamoja, wakaomba pamoja na wakatembezana pamoja katika imani. Bwana asifiwe. Kama mnataka kuona Yesu akitenda matendo ambayo hamjawahi yaona kwako nyumbani, kazini ama kanisani, lazima tushikane pamoja katika imani kuu. Tujikwamie kwa Yesu, mizizi ishuke, tuombe na tuusome neno. Na nataka kukwambia katika huu ushirika mambo makuu yatatendeka, ndio tutabarikiwa. Ndio utasikia huyo mtoto amepata kazi, huyo mwingine amebarikiwa hivi, kwa sababu ushirika wetu unajengana. Ukisikia jambo hautakaa nalo. Sijui kama tunaelewana. Hata ukipata kakazi kanalipwa 5,000 na wewe unalipwa mshahara wa 100, hautakimya, utakuja naye waambie mwenye anataka. My dad aliniambia kitu kimoja, and I want to leave this, this is my last thing to say for now. Mzee wangu aliniambia hivi, kwa sababu wewe unatoka toka unaenda safari zingine, ukienda ukute ndizi, hata kama iko na iko na udongo, even if it has ashes, majivu, usiache, beba. Kunaye anauliza hata nikipata kama gani kama hiyo. Si kama tunaelewana? Watu wa ushirika moja tunaojengana, ukienda upata kakitu huko bwana Kilamba anasema najua kama unaendanga kwa samaki, hata kama hakana jicho moja wewe beba. Kunaye anauliza kama anapata kama yeye haina jicho. Chema ni mkitembea huko uone kakitu hata kama nikakufagia. Kuna mmoja anasema hata nikipata tu ya kuosha, wacha kufagia, nitafanya. Sisi kama tunaelewana. Hata kama mahindi ni ngumu wewe beba. Kunaye akona na pia na meno ngumu, ataikula. Amen. Ukisikia huko kwa soko unakaa kuna mtu anatafutwa apewe na mtoto wako afikishi na wangu anafikisha, chukua yangu peleka. Kesho yake wako naye atafutwa na mwingine. Sisi kama tunaelewana. Maana usipo uniache hapa na wewe uache mwingine, tutajikuta sisi sote tuko. Ambia mwenzako tufaane. Hilo ndio neno letu. Bwana anasema tukwamie ndani yake, maana tuko ndani yake tutajengana mjengo. Bwana asifiwe. Mjengo wa imani, mjengo katika maisha, tutashikiliana hata kama ni kubaya, tutaambiana maneno ya kutulizana, na mwisho yake you and me, wewe na mimi tutafika wapi? Maana haja yetu ni kufika mbinguni tukiwa wazima katika Yesu. Tusimame tuombe. Baba Mtakatifu uishie milele, kwa kweli umetuagiza tu katika hili neno kwamba tukakwamie katika Kristo ambaye yeye ndiye hutujenga mjengo ulio safi, hututia nguvu na hata hufanya kwamba hata wale ambao wamekuwa wamezidiwa, anatujenga mjengo na tunasimama imara. Ombi langu ni kwamba kila mmoja wetu Bwana akawa mbarikiwa wako adhuhuri ya leo, ili nasi kama watu wa ushirika moja, watu ambao kama vile watumwa wa Yesu walikaa pamoja wakaomba, wakakata mkate pamoja na wakanena neno pamoja na wakabarikiwa. Na nenea hili kanisa kwamba Bwana ushirika huu unaenda kuwa ambao umebarikiwa kwenye waja wako hawa wanajengana mjengo ulio mkuu, kwenye waja wako hawa Baba Mtakatifu utawatia nguvu, na la mno kwamba Bwana watasimama vyema, nayo midomo yao itajawa na kushukuru, kwa sababu watakuwa wameona matendo yako yaliyo makuu. Tusaidie tukasimama imara, tusaidie tukanene yale ambayo yanainua mmoja wetu, na kwenye tumeshuka na tukashindwa, Bwana tunaomba utusamehe na utubariki, na ni katika jina la Kristo tunaomba pia na tunaamini.